Wanasema mcheza kwao hutunzwa. Uko fiti kiasi gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu karibie katika Uhondo Michezoni update yaliyojiri kunako katika rubaa za kimichezo. Langu jina The Sport Lady Deborah binti wa Munisi. Klabu ya soka ya Yanga imeendeleza wimbi la ushindi mara baada ya kuwalaza Kagera Sugar kwa bao 1-0 katika uwanja wa CCM Kirumba. Katika mchezo huo jina la goalkeeper Diarra ndio lililoimbwa zaidi mara baada ya kuokoa michomo mingi, na kubwa zaidi ni mkwaju wa penati uliopigwa na Mwijage. Kupitia mitandao ya kijamii yameandikwa mengi kuhusu ubora wa kipa huyo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa Young Africans, yeye ameweka andiko lake kuhusu Diarra akiandika kwa kusema, ni kweli tuna makipa bora sana kwenye ligi kuu yetu, ila kuwafananisha makipa wetu na Diarra ni kujitafutia dhambi, neno ambalo siwezi nikalitaja hapa. Akaendelea kuandika, huyu hadaki tu kizamani kama watangazaji wetu wa wakati ule walivyokuwa wakitangaza, kadaka kama nyani. Huyu ni kipa wa kisasa, anafanya saves na ile kurukia mipira kama nyani ni uzamani. Kazi ya kipa wa kileo ni kuzuia lango lake la mpira usiingie, sio kurukaruka hovyo. Kisha anawazidi wote nchini, yeye ni swiper. Kisha ball control yake ni ya makipa wa hadhi ya kidunia. Anaanzisha mwenyewe mashambulizi, tena sio kwa kurusha ili kuwahi counter attack, anapasia kwa miguu yake. Kubwa ni commanding goalkeeper, ni kiongozi ndani ya uwanja. Kiukweli ubora wake ni mkubwa kuliko maradufu ya wenzake, kawacha mbali mno. Akamalizia kwa kuandika kwa kusema yeye yupo Maka, wenzake wako na mtumbo. Hayo ndio maneno aliyoandika msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara. Taarifa hii imeandaliwa na Omari Hassan. Nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia Uhondo TV.